Katika wahudhuriaji kwenye mkutano lazima apatikane mtu mmoja awe mwenyekiti kabisa. Kikao haiwezekani kuendesha tu kikao bila mwenyekiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna swala la kutunza muda, mada na muda, mada na kutoa fursa ya kuchangia. Kama kikao hakina mwenyekiti, basi mwenyekiti kisu kikali kama wanavyosema Waswahili ndo atakaye zungumza pale. Mtu ambaye ni mwepesi wa kuzungumza basi atafanya kazi ya kuzungumza yeye na nini na nini, basi muda unapita. Sasa lazima kuwe na mwenyekiti ambaye anatunza muda na mada. Kwa hiyo mwenyekiti ni lazima awe makini kuona ya kwamba sasa hivi mada ni ya fedha. Kwa hiyo kama inaletwa mada ya mazishi isubiri, asubiri wakati mwingine, sio hapa. Sasa hivi tunazungumzia mada ya utoaji wa michango. Tumalize kwanza hili, tunalo tatizo. Kwa hiyo wale ambao mwenyekiti kazi yake ni kuifanya michango ije inayofanana au inayoendana vizuri na swala lililopo. Mkutanoni si mahali pa kuzungumza jambo lolote ambalo mtu analo. Ni mahali pa kuzungumza mambo ambayo yatasaidia kutatua tatizo lililopo. Sasa anayefanya kazi hiyo ni mwenyekiti, ndio atakayemsimamisha mtu kwamba huko unakokwenda siko, hatupo huko. Swala lililopo hapa ni kadha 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 kadha. Kama una jambo la kusema, mstari wetu ni huo. Waila kama mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema, na yeye hajui, amekaa tu kwa sababu ya kwamba amekalia kile kiti, basi ndio hayo ninayoyasema ya kwamba mnaweza kuanzia kwenye fedha ukaishia kwenye mazishi, baadaye ikaenda kwenye ndoa, baadaye basi ni vurugu, wala hakuna cha fursa, kwa sababu mwenyekiti ni wajibu wake kutoa fursa kwa watu mbalimbali, kwa wajumbe mbalimbali wapate nafasi ya kuchangia. Anao wajibu huo wa kutoa fursa. Anao wajibu wa kuona ni kiasi gani cha muda kimekwisha tumika katika swala fulani, na kulingana na muda ambao watakaa pale, na kwamba sasa swala hili tufikie hatima yake ili tuende katika swala jingine. Kwa hiyo mwenyekiti lazima mawazo yake yote yawe katika ajenda zile. Anapozungumza mtu lazima amfuatilie na kuona anapita kwenye barabara ile inayokwenda katika suluhu ya tatizo lile au amechepuka. Akichepuka amsaidie kwamba huko siko. Kama unataka kuendelea huko subiri muda mwingine utaweza kuendelea, lakini kwa sasa hivi swala ni hili. Hii ni kazi ya mwenyekiti. Kwa hiyo si kazi ndogo, ni kazi kubwa, kwa maana hiyo ya kwamba mwenyekiti anatakiwa awe makini. Kwa hiyo kuna katika wahudhuriaji lazima tumpate mwenyekiti. Katika wahudhuriaji lazima awepo katibu. Katibu, wakati katibu mkuu anaeleza, ameeleza ya kwamba katibu moja ya kazi yake ni kutunza nyaraka na kadhalika na kuchukua kumbukumbu kwenye mikutano. Tunaposema kuchukua kumbukumbu, sio maana yake ya kwamba katibu fulani alisema hivi watu wakacheka na baada ya kucheka akasema jamani samahani, hapa nilikuwa nina maana. Yote hayo yanaandikwa katika minutes ambazo zingine zinaletwa, ingawa sio kwa masuala ya kucheka, lakini mambo ambayo unaona kwamba haya hakukuwa na umuhimu wa kuandika haya, lakini sasa watu wafanyeje? Hawajui. Katibu anaandika maswala. Kama utoaji wa michango ni mdogo sana kuliko ilivyostahili. Kwa hiyo, kwa sababu miezi 7 mmetoa 100,000 wakati bajeti yenu ni 600,000. Miezi 5 iliyobakia mna deni ya 500,000. Ni swala hilo, ni swala hilo linatakiwa watu wazungumze, wapiganishe vichwa, wagonganishe vichwa, tutafanya ni swala limeshakuwa swala hilo. Kwa hiyo kwenye katibu inatosha tu kwamba baada ya katibu wa fedha kutoa Taarifa yake katika kikao ilionekana dhahiri ya kwamba tawi letu lina deni kubwa, limekwisha lipa tu 100,000, ulipaji ni mdogo sana, na kikao kikaamua ya kwamba Majlisi ya Amila ikiongozwa na katibu wa fedha iwatembelee ndugu mbalimbali, hususan walioonekana kwamba ni sugu katika ulipaji, katika uchelewaji kulipa michango yao, ili waweze kutembelewa na kukumbushwa juu ya swala. Inatosha swala na nini kimeamuliwa. Kwa hiyo kumbukumbu si yote yaliyozungumzwa kama tape recorder inavyochukua, hapana. Ni yale tu mambo ya msingi ndio ambayo inabidi yarekodiwe. Halafu hapa sasa kuna wale washiriki wengine. Kuna hapa sasa wale wajumbe wengine. Yaani huu ni mgawanyiko wa waliohudhuria. Huu wote ni mgawanyiko katika waliohudhuria hawa wanapatikana. Sasa hawa wajumbe hawa wanaweza wakatoa taarifa kama ambavyo tulivyosema kwamba mula hakuna mtazamaji katika Majlisi ya Amila. Wote wale wana majukumu. Kwa hiyo wanaweza wakatoa taarifa, wanaweza wakachangia. Ni kazi sasa ya wale wengine wote waliohudhuria pale, wanaweza wakafanya mambo haya. Kwa hiyo ni muhimu sana ya kwamba hao wapatikane. Kama hakupatikana mwenyekiti, katibu hana kazi, kwa sababu katibu lazima asaidiwe na mwenyekiti na mwenyekiti asaidiwe na katibu. Kama maswala fulani yameibuliwa na yameachwa kwa bahati mbaya na kikao bila kutoa maazimio ya kutatua tatizo hilo, ni wajibu wake katibu kumweleza mwenyekiti ya kwamba hapa mmeruka, hapa mnataka mimi niandike nini? Kuna tatizo lakini hamjasema ninyi katika kikao hiki mnataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo mwenyekiti itabidi akiulize kikao, jamani, tatizo hili tunafikiria kwamba tulitatue kwa namna gani? Sasa kikao sasa kitakubaliana kwamba kwa tatizo hili tufanye namna kadhaa, katibu anaandika, haya tuende mbele. Kwa hiyo ni mtu muhimu, ni mtu muhimu katika kikao. Na wajumbe bila shaka kama nilivyosema, kama hakuna wajumbe mkutano haupo, kwa sababu kuna kitu ambacho kipo F. Kuna kitu hapa cha quorum, ile quorum sijui iko hivi, akidi nafikiri, sijui inaitwa kwa Kiswahili akidi, idadi ambayo ni ya lazima kabla ya kikao hakijaanza. Akidi nafikiri katika jumuiya mara nyingi ni nusu ya wajumbe. Katibu sawa, nusu ya wajumbe wakishahudhuria basi kikao kinaanza. Sasa huwezi ukapata hiyo nusu kama wajumbe hawapo, haiwezekani. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua haya mambo kwamba kikao, na yameorodheshwa humu kwa ajili ya kuwasaidia ili muweze kufahamu masuala haya. Tumejaribu kuorodhesha humu katika kitini kile ambacho kinakwenda katika matawi yenu, lakini ni muhimu sana hata bila kwenda kukisoma kile, haya mambo kuyaelewa, kwa sababu kwa bahati nzuri yanatiririka, akili ya kawaida tu inakubali ya kwamba mnapokutana lazima kuwe na uongozi wa namna fulani. Mnapokutana lazima kuwe na ajenda, lazima kuwe na orodha mtakayoishughulikia katika kikao kile. Na lazima awepo wa kurekodi yale. Lakini kwa sababu sio kikao cha kwanza, tufahamu vikao vingine tuliamua ni. Kwa hiyo ni mambo yanayokwenda kimtiririko kiakili kabisa, yanakwenda mpaka pale. Sasa kama nilivyosema ni kwamba moja ya matatizo makubwa sana tuliyokuwa nayo, hatuendeshi vikao kwa namna ambayo tunaweza tukapata mafanikio. Hatuendeshi vikao vyetu. Na hayo mimi si kwamba ninasema ni wajibu wangu niseme hivyo, kwa sababu anayepata taarifa kutoka matawi yenu ninyi nyote ni mimi, si shekhe wa mkoa. Kwenye ninyi nyote, yeye atafahamu mkoa wake, lakini hawezi kufahamu Kigoma, hawezi kufahamu kule Mtwara na sehemu nyingine. Ofisi yangu ndio ambayo inaletewa taarifa hizo. Kwa hiyo ni rahisi kujua tatizo letu katika jumuiya ni nini.
Katika wakati wowote ule. Sasa moja ya matatizo yetu, madamu hapa tunazungumzia mikutano, ni kwamba hatufanyi mikutano yetu inavyotakiwa. Sasa tulikuwa na udhuru kabla, tulikuwa na udhuru, tulikuwa hatujui, lakini sasa ndo hapa tumekusha fahamishana kwamba jamani, vikao ili vilete faida tufuate utaratibu huu. Huu ndio utaratibu wa kufuata katika vikao vyetu, ili kila mmoja aweze kupata fursa ya kutoa taarifa kuhusiana na kazi zake. Na tukimpa mtu nafasi ya kuzungumza katika vikao na akijua ya kwamba kuitisha kikao, kwenda kuhudhuria kikao, wewe mjumbe wa Majlisi Amila, maana yake ni kwenda kutoa taarifa. Sasa kama mtu, sisemi kwamba watu wanafanya hivyo, lakini kama mtu ndo anasema kwamba sasa kama ni hivyo mimi kesho nina safari ya Mikese. Haya, sawa, lakini utakwenda Mikese mara ngapi? Mwezi ujao wasema basi leo inabidi niende, kama ni mjini naenda Dutumi. Ndio mahangaiko tayari yamekushapatikana kwako, na rais itabidi afuatilie, katibu inakuwaje? Kikao cha kwanza, na vikao vinafanyika mara moja tu kwa mwezi. Kwa nini wewe uiweke safari siku ya kikao? Kwa sababu haya ni masuala ambayo kule kule katika matawi tujaribu kuyatatua. Ukiniandikia mimi kwamba amiri, sisi hatukutani, unisaidie, mimi nafikiri mimi ndio sina msaada kabisa. Msaada wangu sana sana ndio huu wa kuelezana kwamba jamani, vikao ni vitu vya lazima, ni vitu ambavyo vinatufaa sisi sote, lakini yale yaliyobakia kule kwenye tawi ni majukumu yetu. Tunaelezana wote, na maarifa haya kila watu kwa kiasi itakachowezekana wakajaribu kuwaeleza wenzao Waahmadia wale wengine. Kama tawi linaweza likafanya kwa kiasi mtakachoweza, yale mtakayoweza kuwaeleza wanatawi waelezeni mambo katika mambo ambayo tumeelezana. Kwa mfano haya mambo ya mikutano waelezeni. Tusingeweza wote Waahmadia wote kimsingi haya tunayozungumza hapa walitakiwa wayafahamu. Hii si elimu kwa ajili ya viongozi tu, lakini sasa tunafanyaje? Maana hata wenzetu katika kidunia wanafanya hivyo, hawezi kuwaita watu wote, wanawachukua tu wawakilishi. Sasa na sisi ndivyo tulivyofanya, tukiamini ya kwamba ninyi mtakaporudi kule haya mtakwenda kuyafanyia kazi, kila mmoja wenu kulingana na uwezo wake na ni maarifa haya yaenee kwa Waahmadia. Tukiwa na mikutano, tuwe na mikutano ambayo ina sura na inatupatia matunda mazuri.